Yesu asifiwe, ndugu wasikilizaji wa channel yetu ya Ufufuo na Uzima Eldoret iliyoko Kenya. Siku ya leo ninapenda kushare na watu baadhi ya maneno ya Mungu ambayo ni ya baraka na ya ushindi juu ya maisha yako. Ili mtu aweze kufanikiwa ama ili mtu aweze kufika kwenye hatima yake, ili ufike kwenye hatima yako ama ufike kwenye baraka zako, inategemea baadhi ya watu uliowaingiza katika system ya maisha yako. Si kila mtu anafaa kuingia katika system ya maisha yako, wala si kila mtu anafaa kuwa mshauri wa maisha yako, wala si kila mtu anafaa kuwa mshauri wa elimu yako, wala si kila mtu anafaa kuwa msaidizi wa hatima yako kwamba akufikishe pale unapotaka kufika. Kuna watu ambao unawaingiza katika maisha yako, hao ni wacheleweshaji katika hatima yako. Kuna watu ambao wanakuja kama vile ni marafiki katika njia ya mafanikio yako, kama wanakusapoti ama kukubusti kufika kwenye hatima yako, lakini ndiyo wanaokuchelewesha wewe usifike kwenye baraka zako. Unaambatana na nani ili uwe nani? Unaambatana na nani ili ufike wapi? Yule unayeambatana naye ndiye anayeweza kukufikisha kwenye hatima yako, ama yule unayeambatana naye ndiye anaweza akasababisha wewe usifike kwenye hatima yako. Kwa hiyo sasa, cha msingi na cha maana kabisa kwenye akili, keep it in your mind, chagua mtu wa kuambatana naye na chagua rafiki wa kuambatana naye. Si kila mtu anafaa kuambatana naye. Kuna wengine wanafaa kuambatana nao na kuna wengine kunafaa uwaache, usasogeze katika maisha yako. Eliya aliambatana na Elisha. Manake Elisha aliamua kuacha ukulima, aliamua kuacha ufugaji, akaambatana na Eliya. Kuambatana kwake Elisha na Eliya kulimfanya Elisha afike kwenye hatima yake ya kumtumikia Mungu. Narudia tena, mtumishi wa Mungu, kuambatana kwa Elisha na Eliya kulimfanya Elisha afike kwenye baraka zake za kumtumikia Mungu. Amina, mtumishi wa Mungu. Manake kwamba kuna mtu ukiambatana naye anakusukuma kwenye baraka. Kuna mtu ukiambatana naye anakusukuma kwenye neema ya kibali cha fedha. Kuna mtu ukiambatana naye anakusukuma kwenye laana, na kuna mtu ukiambatana naye anakusukuma kwenye shimo la mikosi na balaa. Siku ya leo, wito wangu wa leo, chagua mtu wa kuambatana naye. Chagua mtu ambaye ukiambatana naye atakufikisha kwenye neema na baraka za maisha yako. Sikiliza mtumishi wangu, kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo kuna mtu anaitwa Laban. Laban alipata baraka kwa sababu aliambatana na Yakobo. Yakobo baada ya kubarikiwa na Laban naye akabarikiwa. Kwa hiyo kwa sababu nini? Si kwamba Laban alikuwa na neema, si kwamba Laban alikuwa na upako, si kwamba Laban kwa sababu alikuwa na mifugo na mali nyingi kulisababisha huyu mtumishi wa Mungu Yakobo abarikiwe. Kuna kitu ambacho Yakobo alikuwa nacho kilikuwa kiko ndani yake kinamsukuma, neema ya kibali. Kwa sababu Labani aliambatana na Yakobo, ile neema ya kibali pia ikasababisha Labani abarikiwe kwa sababu aliambatana na aliyebarikiwa. Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Kwa hiyo namaanisha kwamba hivi, ukiambatana na aliyebarikiwa na wewe utabarikiwa, ukiambatana na aliyelaaniwa na wewe utalaaniwa. Naomba nisome kwa haraka haraka hichi hapa kitabu, kwa haraka haraka kabisa nisome kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 18. Inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Ehe, msikize mtumishi wa Mungu. Maana yake kwamba kuna watu ambao tangu kuumbwa kwao Roho wa Mungu yuko ndani yao. Kuna watu tangu kuumbwa kwao Mungu aliwajua na Mungu akawachagua na Mungu akawafanya kuwa manabii katika dunia, na Mungu aliwafanya kwamba hawa ndio watakaouchoma ulimwengu na kubadilisha, kutoa ulimwengu katika hali ya tabu, hali ya dhiki. Kwa hiyo wewe ukijiconnect na mtu wa design hiyo, tayari ulikuwa Umelaaniwa, ile laana inaondoka. Ulikuwa umetamkiwa maneno ya mikosi, maneno ya balaa, ukiambatana na mtu ambaye ndani yake ana uweza wa baraka na uweza wa utukufu, na wewe unapokea utukufu. Amina, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisome tena andiko lifuatalo. Nisome andiko lifuatalo, andiko la muhimu sana. Kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Hiyo ni Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza tunasoma kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Mstari wa pili tukisoma tunaambiwa kwamba akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbiu kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Tatu, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Nne, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Tano, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Ibrahimu alijiconnect na watu asiowajua wametoka wapi. Ibrahimu aliona ajiconnect na hawa watu watatu ambao aliinua macho pasipo kujua kwamba ni Mungu pamoja na malaika. Ibrahimu akaamua wafadhili kwa chakula. Ibrahimu akaamua awalishe kwa chakula. Ibrahimu akaamua awanawishe na miguu yao. Lakini kumbe amejiconnect kwenye baraka za mbinguni. Wale watu waliowasaidia ambao walikuwa hawajui wametoka wapi, yeye aliamua tu kuwasaidia. Kumbe ndiye waliokuwa wamebeba hatima yake ya kumpata Isaka. Kumbe ndio waliokuwa wamebeba hatima yake ya yeye kuweza kupata mtoto katika hali ya uzee. Manake kuna watu ambao ukijiconnect nao unapokea muujiza. Kuna watu ambao ukijiconnect nao unapokea baraka. Kuna watu ambao ukijiconnect nao unafika kwenye hatima yako, unafika kwenye kibali chako. Unacheleweshwa kwa sababu kuna watu umejisogezea karibu wasiofaa, wasiostahili. Unachelewa kufika kwenye baraka zako kwa sababu kuna watu ambao uliwaona kama wanafaa lakini hawastahili. Wito wangu wa leo, siku yangu ya leo, unajiconnect na nani? Kwa nini na kwa namna gani ili uwe nani? Wito wangu wa leo, unajiconnect na nani? Kwa nini na hili uwe nani? Amina, mtumishi wa Mungu. Kabla ya kujiconnect na mtu, yule mtu unayejiconnect naye, uwaze kwamba najiconnect na huyu mtu ili niwe nani. Yule unayejiconnect naye, kama utataka kufanana naye, kama ni kibaka, na wewe utakuwa kibaka, maana umejiconnect na kibaka. Ukijiconnect na mwizi, na wewe utakuwa mwizi. Ukijiconnect na jambazi, na wewe utakuwa jambazi. Ukijiconnect na watu waliobarikiwa, watumishi wa Mungu, baada ya siku chache na wewe utabeba sanduku la agano la Mungu na utafanya kazi ya Mungu. Ili uweze kufanikiwa na kufika kwenye hatima yako, chagua watu wa kujiconnect nao, chagua marafiki wa kuambatana nao. Si kila mmoja anafaa uambatane naye, si kila mmoja anastahili kuwa mshauri wa maisha yako, si kila mmoja anafaa kuwa mshauri wa ndoa yako, si kila mmoja anafaa kuwa mshauri wa watoto wako, si kila mmoja anafaa kuwa mshauri wa kazi ya mikono yako ama elimu yako. Wengine ni wacheleweshaji katika hatima yako, wengine ni wacheleweshaji katika mafanikio yako. Acha niombe kwa dakika chache na wewe mtumishi wa Mungu uliyenisikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Uliyezifanya kwa mikono yako. Rafiki huyu, ndugu huyu aliyenisikiliza kwa dakika chache, ninaamuru baraka za mbinguni ziwe juu yake kwa jina la Yesu. Kila marafiki walio ni maagent wa kishetani waliojikonekti na yeye, ninawadisconnect kwa jina la Yesu Kristo. Rafiki yoyote anayejifanya mwema juu ya maisha yake, kumbe ni agent wa kuzimu, ninamdisconnect kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha kila mawakala wa kishetani waliojiunga juu ya biashara yake, waliojiunga juu ya ndoa yake, waliojiunga juu ya mafanikio yake, waliojiunga juu ya elimu yake, ninawadisconnect kwa jina la Yesu Kristo. Mawakala wa kuzimu leo nawasambaratisha, maisha yake yainuke, maisha yake yafanikiwe. Wote wasiofaa juu ya maisha yake, mawakala wa giza, ninawapiga upepo wa kusi katika jina la Yesu. Mwanamke afanikiwe, mwanaume afanikiwe, dada afanikiwe, binti afanikiwe, watoto wafanikiwe, mfanyabiashara afanikiwe, wasomi wafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninambariki mtu huyu na kumtakasa katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe ndugu unayenisikiliza na ufanikiwe zaidi. Tutaendelea hichi somo letu litaendelea wakati mwingine. Ubarikiwe na nikutakie siku njema. Amen.